Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, leo tumetembelea katika parokia ya Luhanga, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo Jumamosi hii kutakuwa na adhimisho la misa takatifu ya kipaimara kwa vijana kadhaa wa parokia hii ambao wataimarishwa kwa sakramenti takatifu ya kipaimara. Hapa nakutana na katekista wa parokia hii ambaye ndiye mlezi na msimamizi hasa watoto hao wa kipaimara. Yeye atajitambulisha kwa jina lake na atatuambia vile ambavyo amewaandaa watoto na atatueleza namna gani ambapo watoto hawa wanapashwa kulelewa baada ya kupokea sakramenti takatifu ya kipaimara. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mimi kwa jina naitwa Katekista Gaspar Mkude wa parokia hii ya Luhanga. Nawakaribisha sana kesho kutwa tarehe 22 mwezi wa 7 kwenye sherehe ya watoto wetu watakaopata sakramenti ya kuimarishwa, sakramenti ya kipaimara na Baba Mhashamu Askofu Stefano Musomba. Nawakaribisha wote tuje tushuhudie, walezi, wazazi na majirani na marafiki na wengine wote kwenye sherehe hiyo. Tunategemea misa itaanza saa 3 asubuhi. Watoto watafika mapema kwa ajili ya maandalizi, lakini misa takatifu itaanza saa 3 asubuhi. Na tunategemea watoto 130 watapata sakramenti hiyo ya kipaimara. Tunawaombea sana wafike wote siku hiyo wakiwa salama. Mungu awajalie afya njema waweze kufikia hiyo sakramenti yao, kwa sababu tayari tumeshafanya matayarisho mazuri kwao kutoka mwaka jana mpaka sasa. Basi tunategemea kwamba Mungu atawajalia watafikia katika hiyo adhima yao wanayotaka kuifikia kwa sakramenti hiyo ya kipaimara. Na basi tuombe kwa wazazi wakati huu wa kipaimara wa matayarisho. Watoto tulikuwa nao muda wote huu walikuwa ni watoto wazuri, tumewalea vizuri katika maadili mazuri, katika kumjua Kristo, katika kupenda kusali, na walikuwa wanafika vizuri kanisani. Basi sasa tutaachana nao, sasa watakuwa mikononi mwa wazazi zaidi, pengine watakuwa wanakutana na sisi mara moja moja inawezekana, lakini wazazi sasa na wasimamizi wao tunaomba basi wabakie kuwa sasa washauri wazuri kwa hawa vijana, ili wasije wakapotea, kwa sababu kwa kipindi hiki tulikuwa tunaona wakiungana na watoto wengine ambao hawafanyi mafundisho ya kipaimara na komunyo, lakini wakiungana wote pamoja tulikuwa tunaona karibu misa za Jumapili kanisa linafika katikati au linataka kujaa kanisa. Pengine hatutarajii baada ya kipaimara tuone watoto wamekuwa wachache, kumbe waliokuwa wanajaza kanisa ni watoto wa mafundisho ya kipaimara. Hatutarajii. Kwa hiyo tunaomba wazazi bado waendelee kuwa walezi endelevu kwa watoto hao, kwa sababu ingawa kanisa linawapa sakramenti hii ya uimarisho na kuwafanya kwamba sasa imani yao watetee wenyewe, lakini watoto siku hizi wanakuja kwa ajili ya mafundisho, wengine wadogo miaka 12, 13, 15, hivyo bado wanahitaji zaidi msaada. Kwa hiyo tunaomba wazazi bado wasiwaache, waendelee kuwapa msaada wa ushauri na kuwahimiza wafike kanisani kwa ajili ya kusali, wapende sala. Asante sana, ninawashukuru na ninawaalika wote, karibuni katika sherehe hizo za Jumamosi.
Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, tunakushukuru sana katekista kwa ukaribisho huo, na bila shaka vijana wa kipaimara 130 wa parokia ya Luhanga wataimarishwa na kudumu katika imani Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.